Naamini Mungu yupo na atafanya kazi yake, maana Biblia inatuambia yoyote anaye na mizigo mizito aipeleke kwa Mungu naye atampumzisha. Alafu tena inasema hamtegemei mwanadamu na alainiwe. Kwa kweli mama, kuhusu masuala ya pesa nipo tayari kutoa kwa kiwango kikubwa sana, lakini masuala ya kumpeleka huko mama, da, sina msaada kabisa.
Trust me baby boo, wala kwangu sina shaka baby, nakupenda wewe tu. Hey, yeah. Wala usiende kwa mtu, sema lolote unachotaka baby, kwako nitafanya tu. Hey, yeah. Trust me I'm ready to buy anything for you baby. Japo mimi sina lazima nikupe. T'es mon cadeau comme moi, j'ai la chance de t'avoir, oh baby. Unavyonipenda sijawahi kupendwa hivyo, na jinsi unavyonilinda hiyo, mawazo yangu yote kwako baby. Napenda nione mimi na wewe tunacheza hiyo, legeza ndo tanweza hivyo, mawazo yangu yote kwako baby boo. Te amo, baby te amo, que me eres la única. Te amo, baby te amo, en mi corazón mi amor. Te amo, baby te amo, que me eres la única. Te amo, baby te amo, en mi corazón mi amor.
Nimepata, nasubiria bosi aje tu ili nisombe mchanga.
Naona unapenda sana Jeni. Mtu hajafa tayari unaanza kutafuta pesa ya jeneza ya kumzawadia.
Unaendelea kusema hivyo.
Du. Yaani unampenda mtu ambaye usijua hali yake wala kufuatilia nyayo zake.
Bro, tusizunguane tafadhali. Nachoka na vijembe vyenu vya kila siku. Kila tukiona ni habari za Jeni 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 Jeni. Naomba samahani. Tumwache Jeni mahali alipo na amani. Sio ndio inakuwa bigiji kwenye kinywa chenu.
Sababu kule ni sehemu ambako panatisha sana. Mama, mimi nyumbani wananitegemea sana. Hafu isitoshe babangu miaka inaenda. Nikifa sasa mama atabaki na nani? Mama, isitoshe mimi sina hata mtoto mmoja. Mama, msaada wangu ni kukuelekeza tu mahali husika kwenye mnaweza pata msaada. Ifika tu Cibitoke cha Rugombo, mkiuliza mzee Dikodiko, anafahamika sana kwa ile mtaa, na imani hamtapotea. Mama, kulikuwa sehemu nilikuwa na wahi, nilikia tu kuitika wito, chukua hizi pesa zitakusaidia kwa nauli. Baki salama.
Ngoma zote nimepiga ili nimwonyeshe kama simpendi. Lugha gani sijaongea, lakini huyo mbwa mwitu hataki kunisikia.
Sio mbwa mtu Eugenie, yule ni mtu kama wewe.
Mimi sijapenda ulivyompiga yule chokora kipindi anakuomba mia. Sio kumpa mtu mia ndo kumwongezea maisha. Aliyekupa wewe afya njema, uvae upendeze, ndo kamnyima yeye. Anaweza kuchukua alichokupa wewe na kumpa yeye, na wewe kesho ukahitaji msaada kutoka kwake.
Mimi nakuletea habari ya mtu unayempenda, unanichukulia poa?
Muda huu tunaoongea, soon Jeni atakwenda kuita marehemu. Kama unataka kumuona, wahi kabla hajapiga shuka teki.
Mama, Ejeni namkuta?
Ejeni yupo lakini apumzika kidogo.
Oh, nimepata taarifa kwamba anaumwa. Nikasema nimpitulie vitunda ili nikampe pole. Lakini sijui kama ni kweli.
Oh, asante. Ni kweli anaumwa.
Mama, unaweza ukanipa nafasi ya kumuona ili nimpe pole?
Hapana, labda akiamka.
Sawa mama, namsubiri hapo mpaka amuke.
Nenda ukafanya mambo yako, kisha utarudi baadaye. Nina imani utakuta ameshaamka.
Okay mama, akiamka utampa hivi vitunda.
Asante.
Yes baby.
Unajua kama nakupenda sana, ila nahofia penzi lako. Unajua nimeshaumizwa sana. Afu kutoka naanza kama wewe, nahofia kuumia siku za baadaye.
Da, Eje. Sidhani kama itatokea siku mimi kuishi bila wewe, wala kwenda kinyume na matakwa yako. Nipo tayari kusacrifice maisha yangu kwa sababu yako. Nakupenda sana Eje. Acha nilape hiki hapo kabla hata ya ndoa. Nitakuwa na wewe kwa raha na shida hadi kifo kitutenganishe. Mimi nisacrifice maisha yangu? Mimi Pavlov? Ah, no. Yakuwa kuku yenye kushangaza sana. Wapi kuona kuku inafungua mabawa na kuhifadhi vifaranga bosi kwa kwake? Nisacrifice maisha yangu kwa sababu mwanamke ambaye sijaweka ndani. Mwanamke ambao sijui kama kuna wengine wanazunguka waki waendelea kuenjoy. Ni sacrifice maisha yangu. Ah, no.
Na uhakika ile sehemu mwanangu atapata nafuu kweli?
Ndio, nina uhakika. Huyo mzee Dikodiko ni mzee ambaye anayesaidia watu wengi hapa mjini, na maushuhuda niko nazo.
Kwa kweli nitashukuru sana.
Kweli huko sio rahisi, ila kwa sababu ya Jeni Nipo tayari kufa au kupona. Mama, bila mate ulimi uterezi. Ejeni ndo furaha ya maisha yangu. Nampenda sana Ejeni. Na ninakupenda pia mama uliyenizalia, furaha ya maisha yangu.
Yes, Daddy. I'm coming.
Nawapenda sana. Kesho asubuhi mapema nitakuja kumchukua ili nimpeleke huko.
Kwaheri.
Asante mama. Mama, samani. Nataka nikufahamishe kwamba kesho asubuhi kuna mtu nitampeleka kwa mzee Dikodiko.
Mwanangu, usipime kufanya kitu kama hicho. Tambua bado mimi na shida na wewe.
Mama, najua una shida na mimi, lakini na mimi pia nina shida ya Jeni mama.
Jeni ndo nani?
Hilo ndio swali ungetakiwa kwanza kuniuliza kabla hujanikataza. So Jeni ndo ndoa yangu. Mwanamke mwenye urembo kama wa kwako. Tabia utazani kwamba ni pacha lako. Nampenda kuzidi maelezo mama.
Mwanangu, tambua wewe bado ungali mdogo sana. Tena hatuna hata uwezo wa kutoa posa. Sisi wenyewe maisha yetu ni mchicha, vitembele, rowe, yani yapo yapo tu. Usihatarishe maisha yako. Unaweza ukamsaidia leo, lakini kesho akaolewa na mwingine. Wewe wape maelekezo tu. Alafu mmoja wa familia yake atampeleka.
Mama,
nimemaliza. Mimi sikuruhusu kwenda huko.